Tuko na mwasisi wa masomo haya, wa mafunzo haya ya mwanaume kazini, Mr. Maxwell. Labda angeweza kutaja jina lake vizuri. Karibu.
Asante, mimi naitwa Maxwell Stanislaus Chaila. Kwenye mitandao watu wananifahamu kama Maxwell Chaila. Yeah.
Okay, wewe ni mwanzilishi wa mafunzo haya. Nini maono hasa ya mwanaume kazini?
Maono ya mwanaume kazini yako very clear ya kwamba kwa sasa kwenye taifa letu na duniani kote emphasis kubwa imewekwa sana kwa wanawake. Kwa ni kama wanaume wameachwa hivi. So hii platform inawaleta pamoja wanaume, inawapa fursa wanaume kujitambua, kujua wajibu wao na majukumu yao na namna ya kuishi na kusaidia majukumu ya malezi ambayo kwa miaka mingi yameachwa kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo hilo ni eneo mojawapo. Lakini kimsingi kabisa tunaamini, au mimi kama founder ninaamini, mwanaume ndiye ana hold msingi wa jamii. Either jamii inaenda vizuri inamtegemea mwanaume, ama jamii inaenda vibaya mwanaume anawajibika. So kama maadili yako vizuri ni mwanaume, maadili yameporomoka ni mwanaume. Kuna maendeleo, kuna ubadhirifu kwa maana ya mambo ya rushwa, kuna watu kunyanyaswa, kuna watu kuonewa, kuna uongozi mbaya. Haya yote kanisa linaenda vizuri au linaenda vibaya depends with a man. Kwa hiyo mwanaume anapojengwa, anapofahamishwa wajibu wake, anapoelezwa nafasi yake, inasaidia kuileta jamii pamoja na kuwa na jamii strong, jamii iliyojengwa kwenye misingi mizuri na imara ya wanaume. Na huu ndio msingi kabisa wa kuwepo kwa taasisi yetu ya wanaume.
Okay, mafunzo haya ni ya muda gani? Yanachukua muda gani mpaka mtu kuwa mwanaume kamili?
Mafunzo haya ni ya wiki 10. Tuna masomo 8 ndani ya wiki 10 na wiki 2 za mwisho ni za maandalizi ya graduation na kufanya marudio ya yale ambayo tumejifunza katika zile wiki 8 za mwanzo. Kwa hicho ndicho ambacho kinafanyika, na katika mafunzo haya mtu halipii. Hakuna gharama zozote za awali zaidi ya wewe kuja darasani, kujiandikisha na kuwa tayari kufata taratibu, kanuni na miongozo ya darasa. Kwa hili ndio eneo muhimu kabisa ambalo unapaswa kufanya. Zaidi ya yote ni zile gharama za mwisho, graduation. Unatakiwa uwe na suti, uwe na fimbo, uweze kumiti hizi gharama ndogo ndogo. Yes.
Okay. Kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Holiness TV wangependa kufahamu mafunzo haya yanajumuisha rika gani hasa?
Rika ni kuanzia miaka 18. Mtu yoyote, mwanaume yoyote mwenye miaka 18 anaruhusiwa kabisa kuwepo kwenye hili darasa la wanaume. Kuanzia hapo kwenda juu, una 80, njoo, una 90, una 100, ikiwezekana una 200. Unaweza kuja darasani kama upo. It's open for everyone.
Sawa, na tumeona hii ilikuwa ni darasa namba 2.
Yeah.
Darasa namba 3 linatarajia kuanza lini hasa?
Tunaita kikosi. Hiki ni kikosi namba 2. So kikosi namba 3 kinaanza tarehe 9 mwezi wa 6. Tarehe 9 mwezi wa 6 ndio kikosi namba 3 kinaanza. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anasikia na angependa kuwepo kwenye hili darasa, anaweza kuwasiliana na TV yetu pendwa kabisa ya Holiness, na atapata mawasiliano yetu namna ya kujoin darasa na ataelekezwa darasa linapatikana wapi.
Okay, asante sana Mr. Maxwell.
Thank you. Kuna wanaume ambao wanalalamikiwa lakini kwa sababu hakuna msingi wa mafundisho. Tuna wababa ambao wapo kwa majina wapo lakini hawapo. Mzigo wa malezi kwa asilimia kubwa wamebeba wanawake. Baba akishatoa hela ugali na dagaa imetosha. Hahusiki kwa lolote. Haendi shuleni, hafuatilii watoto, hajui wanaendeleaje. Na wengine wako radhi kusafiri kwenda masafa marefu kufanya kazi na kuacha familia, mke na watoto upande wa pili. Kuna gap kubwa sana, kuna viti vilivyo wazi. Mwanzo wa taasisi yetu ya wanaume, ndugu mgeni rasmi, kusudi ilikuwa ni kuziba hili gap. Gap la kimafundisho, gap la kimaelekezo, gap la kimalezi, gap la upendo. Wanaume wengi wamejeruhiwa na baba zao. Uzuri ama ubora wa wanaume hauko kwenye kuzaliwa tu wa kiume. Kuwa na viungo vya kiume havimaanishi wewe ni mwanaume bora.
Vya kiume ni ID, ni utambulisho tu, physical identification, lakini wanaume unatengenezwa. Na Men at Work tuko kwenye business ya kuwatengeneza wanaume.
Ilikuwa ni graduation day ama kuhitimu kwa wanaume ambao walipata mafunzo ya wanaume kupitia Wanaume Kazini ama Men at Work kama inavyojulikana. Nikiripoti kutoka kanisa la Community Church jijini Arusha, mimi ni Dani Daniel, Holiness TV.